Hakika amechukua masikitiko yetu.
Urudia tena hilo neno.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Wote turudie kwa pamoja.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Rudia tena.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Rudia tena.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Muulize jirani yako, hayo ulionayo yanatoka wapi?
Ask your neighbor what you have, where are they coming from?
Sasa yeye amechukua.
Sio atayachukua leo.
It's not that he will take them today.
Ameyachukua tayari.
He have already taken them.
Endelea.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu na amejitwika huzuni zetu.
Ndio. Amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulidhani
Masikitiko, huzuni, kilio vinalala kitanda kimoja.
Cries. They sleep one bed.
Endelea.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Aha. Aha. Tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu Adhabu ya amani yetu, ili sisi tuwe na amani, ili sisi tuwe na amani,
For us to have peace. For us to have peace,
tulitakiwa tulipe malipo.
we want to pay payments.
Yesu akalipa.
And Jesus paid.
Yes.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa Endelea.
juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ili andiko ukilishika tu hilo, hakuna magonjwa juu yako.
If you hold this scripture, no diseases upon you.
Hakuna huzuni juu yako.
No griefs upon you.
Hakuna kilio juu yako.
No cries upon you.